God Family Ministry, Time for Prophecy with Man of God, Prophet Sanga.
This is what I saw.
Ni kweli.
Very true.
Eh?
Ni kweli.
I'm lying.
Hapana, ni kweli kabisa.
Umemkuta yuko siku hana mahusiano kabisa. Praise God, hallelujah. When I was praying, I saw this sir. I saw you. I remember I was praying for you. It was ilikuwa Alhamisi, Jumanne ngapi? Eh?
Ilikuwa Alhamisi.
Na wewe? Nikashangaa kwa nini wakati naomba nimekuona umeappear tena in the room. Ukawa umetokea tena room. Ukatokea kwenye chumba changu cha maombi in the realm of the spirit. And I was asking God, kwa nini namuona huyu mtu? And God spoke to me. You used to work hard to the work of God. Are you hearing me?
Yes.
Umesemaje?
I worked hard to the work of God.
Lakini nilichokiona, niliona huko sehemu kama kwenye chain ambayo it was not the right way of God. And in the realm of the spirit, I saw your heart holding a lot of things. You know, a lot of issues in you. I don't know if your speech of is he was your father, what, I don't know. He was your father, your pastor, I don't know. Are you hearing me?
Yeah.
Eh? Nikaa nimekuona upo kwenye chain, umefungwa kwenye chain. Lakini yet your heart now knows the truth. Kwamba I was in the wrong way.
Exactly.
Eh?
Exactly.
Na baada ya kuanza kupata matatizo, nobody cares you.
Yes.
Even in the church you used to worship.
Yes.
Yes, what?
They didn't care for me.
And God spoke to me kwamba inside your heart una moyo wa kusaidia. You have the heart to help. I don't know you. Una moyo wa kusaidia. Where's your wife?
She's there.
Come. Mungu amekupa wisdom ndani yako. Ni mtu ambaye mambo mengi yanakufikia. Do you get it?
Yeah.
Ni mtu ambaye watu wengi they like it to wanapata ushauri toka kwako. Yaani mtu anaweza kafika toka na kitu akaja akakuambia na ukamshauri. Lakini pia una moyo wa kusaidia. Yaani you used to have the heart to give when you have, if you have.
Yeah.
But the problem is ulikuwa mahali ambapo sio sahihi, even you know kwamba I was in the wrong way.
Exactly.
But I praise God. Wakati umekuja I saw the light of God. Niona nuru wakati naongea na wewe. Mbele, ulikuwa unalia. Umepitia a lot of challenge. A lot of challenge. Ni mtu ambaye unapenda kukeep vitu inside your heart. Your heart is like a room. It's like a store. Ni mtu ambaye unapenda kukeep vitu vya watu nini ndani.
It's true.
Yaani kukaa kumweleza mtu kitu cha mtu is very hard to you. Are you hearing me?
Yeah.
But God loves you so much.
Thank you.
That's why you are here. God loves you so much more than you know yourself.
Thank you, Lord.
Na ni Mungu ameingilia kati kukutoa.
Thank you, Lord.
Ilikuwa ni ngumu. You used to hear a lot of things. Anyway, Concerning this place you used to worship. Lakini Mungu aliingilia kati kutoa. It is God himself. Because I don't see God there. Are you hearing me?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Siku ile nilikuombea tu lakini sikuongea na wewe. Si ndio hivyo eh? Eh? Na nikamwambia na mkeo, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Kwa sababu nikaona kwamba the same attack you have waitaka to kill you, afu baadaye waambie kwa nini? Waambie kwa mama. Huyu mama ni mwombaji. I don't know you. Sikufahamu, si ndio hivyo eh? Wewe ni mwombaji.
Ndio.
You stand yourself to pray. Hata wakati mwingine ukawa uko kimya tu, haufungui kinywa, but inside you pray.
Yes.
Yes, what?
I pray inside.
You pray inside. Unaweza kuwa umekaa hivi lakini inside you pray.
Ndio.
Na ulikuwa mtu wa kwanza to know kwamba we are in the wrong place.
Yes.
Eh?
Ndio.
Ndio nini?
Huko tuliko
Uitambua kwamba
tulikuwa tuko mahali ambapo sio sahihi.
okay. Nimesemaje? Nimesema kwamba ulikuwa ni mtu wa kwanza kutambua ndani kwamba tulipo sio mahali nini sahihi.
Sahihi.
Ukawa unaomba kimya kimya inside.
Ndio.
Because you used to see some things is not, yani it's not Christianity, yani sio vya Kikristo.
Ndio.
Ndani yako you love God so much. This is what I saw. You love God so much. You love God so much, and God is talking to you through the dream.
Yes.
Yes, what?
He talked to me through the dream.
Nuru mpya imeizukia familia hii.
Amen.
I repeat again. Nilipomwona umekuja umepiga magoti, niliona nuru ikiangaza ndani. Pia iking'aa ndani. Mungu akaniambia kwamba nyumba yako wewe na mkeo nuru imewazukia.
Amen.
Na wewe kutoka mahali ulipokuwepo ni Mungu aliingilia kati. It's God himself.
Yeah.
God loves you so much.
Thank you.
Sana.
Asante.
Mungu amefight na wewe.
Amen.
Kwa kuwa kitu kilichofanya Mungu afight na wewe, you are real inside. You are real. Inside you are real. Wewe na mkeo hamkuokoka kwa lengo la kutaka pesa au utajiri, hapana. Mliokoka kwa lengo la kuwa na Kristo. This is what I saw.
Amen. Amen.
Tuliokoka kumtafuta Kristo.
Ndio maana Kristo ameingilia kati.
Asante Yesu.
You used to see this man, I don't know, your pastor, you what you used to be your pastor, I don't know why, but you used to see him in the spirit, in the dream.
Yeah.
Even her. He used to see this man. He called himself man of God. But me, I don't see a man of God.
Exactly.
Are you hearing me?
Yeah.
Even your wife, he used to see him in the dream. Even you used to see him, that man, he called himself man of God. You used to see in the dream.
Yes.
In the dream, you used to dream about him. But I praise God. I praise God for you and your wife.
Amen. Thank you.
Mtaenda kumuona Mungu in the different dimension.
Amen.
Nimesema kwamba, narudia kwamba lengo la Mungu ni kuwatoa na kuondoa giza, na kila mahali ilipokaa giza kwenye familia yako litaondoka.
Amen.
Why? Kwa sababu hamkuokoka kumtafuta Kristo kwa sababu ya vitu, mliokoka kumtaka Kristo, yani kuishi wokovu.
Yes. Ndio.
God loves you and God loves you.
He will continue to visit you. This was the message God spoke to me to give you.
Thank you, Lord.
Na hii ni message yenu. Mshikeni Kristo.
Amen.
We are in the dangerous world. Very dangerous.
Yeah.
Are you getting my point here?
Yeah.
Mshikeni Kristo. Na mtamuona.
Thank you.
Look my hand.
Kwa damu ya kuangikwa kwako nasikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Tini pako
Done.
au ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Jakwa nimesogea.